Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh.
Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh.
Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh.
Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh. Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh. Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh. Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh. Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh. Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh. Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh.
Weka mikono yako pamoja kwa Yesu. Uko na sababu ya kumsifu Yesu. Yeye anastahili sifa zote. Hakuna mwingine aliye kama yeye, mwenye uweza na mamlaka. Wewe mchezee Yesu. Wewe chezea Yesu.
Haya.
Ah, makofi kwa Yesu. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Akinguruma mapepo yatoweka, akinguruma wilaya yaokoka, akinguruma watoto waokoka, Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Wilaya yaokoka, akinguruma MC yaokoka, Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Simba. Ruma wilaya yaokoka. Hey. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wewe mchezee Yesu anastahili. Wewe cheza kwa Yesu. Yeye anastahili sifa zote. Weka mikono pamoja. Weka mikono pamoja. Wewe mcheze Yesu. Nataka tukaseme, Bwana, nimerudi tena.
Mchezee Yesu, anastahili sifa. Wewe cheza kwake Yesu, anastahili. Mchezee, yeye ni mwema. Piga makofi kwa Yesu. Bwana, nimerudi tena. Piga makofi kwa Yesu. Yeye anastahili sifa zote. Haya. Weka mikono kwa Yesu. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine tu, hata sikustahili haya ulionitendea. Sijui wengine wanaona nini, ila hili Bwana ninauona wema wa ajabu.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Bwana,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Utukufu
kwako tu kwako tu, kwako tu kwako tu.
na heshima utukufu na heshima Umenitenda mengi,
umenitenda mema, umenitendea mema, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitendea mema.
Utukufu
kwako tu kwako tu,
na heshima utukufu
kwako tu kwako tu.
na heshima Umetutenda mengi, umetutenda mema,
umenitendea mema.
Utukufu
kwako tu, kwako tu, kwako tu kwako tu.
utukufu utukufu na heshima
Hallelujah.
Asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Come on, someone just raise up your voice to Jesus and just worship Him. Just lift His name on high and just magnify Him. Jehovah, we love you. We give you the glory, we give you the adoration, Jesus. There is none like you. We worship you, Lord. We give you the honor and all the adoration. You deserve all the glory. You deserve all the adoration, Lord. We thank you because of how far you've brought us. We thank you for this far, Lord, because it is only by your hand that we stand here today, Lord. Receive all the glory, receive all the adoration, Jehovah. We thank you, we adore you, Lord.
Thank you, Lord, because you are faithful and there is none like you, Lord.
We give you the glory. We give you the honor, Lord. Rakatola basokataya nama. Reketelelelebo sakataya lalalabo. Radadadabo sakataya lalala. Raise up your voice to Jesus. Rida bakashokatana maya lalalaba. Reketelelelebo sataya lalalabaso. Rikataya nana manana bo sataliaba. Rakatalalabo shanamaya. Rekepo satalia nama zakatolaba. Radadadadadabo sakataya. Thank you, Jesus.
You are going to move in a mighty way today. Thank you, Jesus.
Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Let me hear the church say, oh, be lifted.
Oh, be lifted.
Let me hear the church say it above.
Above all other gods.
Let me hear the church.
We lay our crown
and worship. Say, oh, be lifted. Raise up your voice to Jesus. Above. We lay our crowns. One more time, raise it up. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Oh, be lifted, Jesus. Oh, and worship, and worship. Say, oh, be lifted. Oh, above, above. We lay our crown. Oh, yes, Lord, we lift you, Jesus.
And worship. Say you'll be lifted. Come on, raise up your voice to Jesus. We lay our crown and worship. We lift you, Jesus. Above.
Other
For we do not have any other God above you, Jesus. And worship.
And worship you.
Oh, glorious,
Oh, glorious God, we praise your name.
We lay our crown.
We lay our crown and worship you.
Yes, Jesus. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Sema wastahili we Bwana, wastahili we Oh, Bwana, Bwana, Yesu wastahili we Yahweh, kupokea. Yesu, tunakuinua leo. Come on, raise up your voice, choir. Eh, sema wastahili Baba. Bwana, Bwana. Tunakupenda, tunakupenda Bwana. Wastahili wewe. Yahweh, Yahweh. Tuna mwingine Baba. Bila wewe, bila wewe hatuwezi Baba, wastahili wewe. Oh, Yahweh, Yahweh. Wastahili wewe. Yahweh. Kimbilio letu ni wewe. Msaada wetu ni wewe. Tunakuinua leo Baba. Bwana, Bwana, Bwana.
Kupokea utukufu.
Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu, oh Bwana, tuna kuabudu. Wastahili ewe Bwana, oh Baba, Wastahili Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana, wewe ni kila kitu kwetu, wewe ni mponyaji, wewe ni mwanzilishi na mwisho wa imani yetu, wewe ni yule anayetuongeza. Yesu, tunakuinua, unastahili, unastahili sifa na mamlaka na heshima na mapendo ni wako Yesu. Tunanyenyekea chini ya miguu yako.
Oh, oh, oh,
Oh. Thank you, Jesus. We love you, Lord.
We love you, Lord.
We love you.
Yeah, Jesus.
Kupokea
Kupokea utukufu.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa Oh, Yahweh, Rakasota Bwana, Bwana.
Siku zote za maisha yangu.
Oh, sema hakika,
Hakika wema nazo
fadhili zitanifuata.
Zitanifuata
Oh, na nitakaa,
nitakaa nyumbani mwa Bwana
nitakaa siku zote.
Siku zote za maisha yangu.
Oh, one more time. Sema hakika,
Hakika wema nazo
fadhili zitanifuata. Fuata.
Zitanifuata
Oh, na nitakaa
Nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi na nitakaa. Let me hear the church. Nita. Raise up your voice to Jesus, declaring that you will stay in the presence of the Lord. Oh, siku zote. One more time, I want to hear the church. You sing it with your voice. Oh, sema hakika,
Hakika
wema zitanifuata. Yeah. Come on, raise up your voice, raise up your voice. Nitakaa nyumbani mwa Bwana zote.
Jesus.
Thank you, Jesus.
Twasema asante. Twasema
Asante.
Twasema
Asante.
Ewe Mungu,
Ewe Mungu wangu.
Wewe ni
Alfa na Omega.
Yesu, wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu.
Twasema
Asante.
Twasema
Asante.
Twasema
Asante. Ewe Mungu wangu.
Father, we are grateful to you this afternoon, Lord. We are grateful because of what you have done in our lives, Lord. We are grateful for the things that we are trusting you to do, Lord, because we know you are a promise keeper, Lord. And whatever you have said that you will do, you will do. You are a God that is a promise keeper and a covenant keeper, Lord.
Wewe ni Mungu
You observe whatever you have said that you will do to do.
Utafanya kile ambacho ulisema utafanya.
Whatever is written in your word will come to pass.
Kile kilichoandikwa katika neno lako litakuja kupita.
You are not a man that you should lie.
Wewe sio mwanadamu udanganye.
You are not a son of man that you should lie to us.
Wewe sio mwana wa mwanadamu ya kwamba udanganye.
You are God by yourself.
Wewe ni Mungu peke yako.
There is no place for competition.
Hakuna mahali pa kushindana na wewe.
You passed without election.
Wewe umepita bila kuchaguliwa.
You stand in heaven as the only God.
Unasimama mbinguni kama Mungu peke yake.
The Bible says every knee shall bow
Biblia inasema kila goti litapigwa
and every tongue shall confess that Jesus is Lord.
na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Mungu.
Before that dreadful day comes,
Kabla ya siku hiyo ambayo ni tunaiogopa,
we are believing and we are bowing before you.
Tunakuamini na tunainama mbele zako.
We believe that you are the Lord.
Tunaamini ya kwamba wewe ni Bwana.
There is no place for doubt in our lives.
Hakuna mahali pa shaka katika maisha yetu.
We are trusting you for great things because you can do what only you can do.
Tunakuamini kwa ajili ya mambo makuu, Kile ambacho wewe unaweza kufanya.
You are the God who created the elephants.
Ni wewe Mungu Ambaye aliumba hata majitu.
You are the Lord God Almighty who created the lions.
Wewe ni Mungu mkuu Aliyeumba simba.
You are the God who created the small insects that are walking on the land.
Wewe ndiye uliyetengeneza wanyama wadogo ambao wanatembea duniani.
You have a purpose for each and every one of us, Lord.
Una kusudi kwa ajili ya kila mmoja wetu.
The worms that are walking on the land.
Wanyama ambao wanatembea kwenye dunia, kwenye ardhi.
You are the one who created them.
Ni wewe uliyewaumba.
You are God by yourself.
Wewe ni Mungu peke yako.
And every one of us, regardless of our backgrounds, regardless of our family backgrounds, you created us for a purpose.
Na kila mmoja wetu, haijalishi tulipotoka, haijalishi familia zetu, Ulituumba kwa kusudi.
We are grateful this afternoon, Lord, because you have given us an opportunity to come and worship you.
Tunakushukuru mchana wa leo kwa sababu umetupea nafasi ya kuja na kuabudu.
We exalt you high above every other name.
Tunaliinua jina lako juu ya majina yote.
We worship you, Lord.
Tunakuabudu Bwana.
Thank you for our country, Kenya.
Asante kwa nchi yetu Kenya.
Thank you for the president that you have given us, Lord.
Asante kwa rais wetu.
Thank you for the cabinet secretaries.
Asante kwa wenye bunge.
Thank you for the ministers.
Asante kwa hata wahudumu.
Thank you for the governors, Lord.
Asante kwa magavana.
Thank you for the senators, Lord.
Asante kwa maseneta.
Thank you for the MCAs, Lord.
Asante kwa wanaochunga hata vijiji.
We appreciate you for every leadership that is represented in our country.
Tunakushukuru kwa viongozi wote walio katika taifa letu.
Thank you for the administration police.
Asante kwa mapolisi.
Thank you for the Kenya Defense Forces.
Asante kwa jeshi letu.
Thank you for the leadership of those arms of the government.
Asante kwa uongozi wa watu ambao wako katika serikali.
Thank you because of the justice arm of the government.
Asante kwa haki, mkono wa haki.
The judiciary arm of the government.
Mkono wa haki wa serikali.
We thank you Because every case that is represented in the courts,
Tunakushukuru kwa sababu kila kesi inayoletwa kwenye koti,
everyone who has a cry in their hearts, Lord, they shall receive justice in the name of Jesus.
kila mtu ambaye amefanya Watapokea haki katika jina la Yesu.
Some of us Have been fighting land cases, Lord.
Wengine wamekuwa wakipigana kesi ya shamba.
I pray for Justice 2025.
Ninaombea haki katika mwaka huu.
I pray for them that lost their loved ones, Lord,
Ninaombea wale ambao walipoteza shamba zao
and they never received justice.
Na hawakupokea haki.
I pray for justice, Lord.
Naomba haki.
May justice reign in our country.
Wacha haki itawale.
Thank you, Father, because of the service of today.
Asante Baba kwa ibada ya leo.
May you Speak to us, Jehovah God.
Zungumza nasi Bwana.
Them That came discouraged, may you speak to them.
Waliokuja wamevunjika moyo, wacha ukazungumze na wao.
May you show yourself great in the service.
Jionyeshe kwetu kwa njia kuu.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Come on, clap unto Jesus. Give a mighty clap unto Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I request the choir to go and have their seats. You are looking amazing. Can we clap for the choir? Praise the name of the Lord. Good morning. Good afternoon. How is your day? How is your day?
Siku yako iko vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to speak very briefly on a subject.
Nataka kuzungumza kwa ufupi kuhusu ujumbe fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
It is given.
Imepewa.
Geukia mtu mwambie, "It is given."
Imepewa.
It has already been given to you.
Imepeanwa kwako.
But you need to claim what belongs to you.
Lakini unahitaji kukiri kile ambacho ni chako.
Turn to somebody, tell them you Need to claim what belongs to you.
Unahitaji kumiliki kile ambacho ni chako.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
If Today I give you my car,
Kama leo nikupe gari yangu,
but I continue using my car,
lakini niendelee kutumia gari yangu,
it is up to you to come and claim what belongs to you.
Ni kwako wewe kukuja yani kumiliki kile kilicho chako.
There are things That God has already given to us.
Kuna mambo ambayo Mungu ameshatupa.
There are things that God has given to us.
Kuna vitu ambavyo Mungu ameshatupa, Lakini tunahitaji kuvimiliki.
But we need to claim them. We need to Stand in His promises
Kunahitaji kusimama katika ahadi zake
and say, "This I know it is mine.
Na tuseme ya kwamba najua hiki ni changu.
I Know my portion is to be fruitful.
Najua sehemu yangu ni kukuwa na mazao.
I know my portion is to become wealthy.
Najua sehemu yangu ni kukuwa na mali.
I know my portion is to live a long life.
Najua sehemu yangu ni kuishi maisha marefu.
Yes, my family members die at 40.
Ndiyo, watu wa familia yangu wanakufa na miaka 40, Lakini sitakufa, lakini nitaishi
But I shall not die. But I shall live to declare the wonderful works of the Lord in the land of the living.
Kukiri mambo makuu ya Bwana katika shamba ya wanaoishi.
I Know my people die of cancer.
Ninajua watu wa kwetu wanakufa na saratani, Lakini mimi sio wa kwao.
But I am not of them. I am Not of them.
Mimi sio wa kwao.
My blood is different.
Damu yangu ni tofauti.
I have been Bought with the precious blood of Jesus.
Mimi nimejazwa na damu takatifu ya Yesu.
They say that our Family, nothing good can come out of our family.
Wamesema hakuna kitu kizuri kinatoka kwa familia yangu, lakini ninakiri na kukataa, Mimi niliyebarikiwa wa Mungu Nitafanya vyema, Watu wataniangalia, Nitaishi kama shujaa katika jina la Yesu.
But I declare as a person, I am the blessed of the Lord. I shall do so well. People will look at me. I will live as a legacy. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
They said in our family,
Wanasema katika familia yangu Hakuna kizuri kinachotoka huko.
nothing good comes out of that family. Watu wao wakifika umri fulani wake wao wanakufa. But it is not my portion.
Lakini sio sehemu yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is given.
Imepeanwa,
But it is up to you to claim.
Lakini inakutegemea wewe kuimiliki.
Hallelujah.
Amen.
I want to read something and we are going to reflect on it.
Nataka tusome kitu na tunaenda kulitafakari.
Joshua chapter number 14.
Receive much greetings from our pastor, Pastor George.
Kitabu cha Pokea salamu nyingi kutoka kwa mchungaji wetu, Mchungaji George.
He loves you so much and he prays for you.
Anawapenda sana Na anawaombea.
I am grateful to serve under him.
Yani ninafurahia kutumika chini yake.
I have become what I am because of Pastor George.
Mimi nimekuwa kile ambacho nipo sasa hivi kwa sababu yake.
He has been my mentor.
Amekuwa mwelekezi wangu.
I'm reading from the book of Joshua, chapter number 14, verse number 6.
Nasoma kitabu cha Yoshua kifungu cha 14 mstari wa 8.
The Bible says, "Now the men of Judah approached Joshua at Gilgal, and Caleb, son of Jephunneh, the Kenizzite, said to him, 'You know what the Lord said to Moses, the man of God, at Kadesh Barnea.'" I want us to read something in the book of Numbers, chapter number 13 and verse number 26, so that you may reflect well on what I'm talking about.
Hallelujah. Nataka tusome kitabu cha Yoshua 13 mstari wa 26 ndiposa muelewe ninachosema.
How many people remember me speaking about Kadesh Barnea?
Wangapi wanakumbuka nikizungumzia kuhusu Kadesh Barnea?
What did I say Kadesh Barnea represented?
Nilisema inasimamia nini?
Pardon? Hallelujah.
Amen.
The Bible says in the book of Numbers 13:26,
Kitabu cha Hesabu
We are going to reflect on those verses so that we may know Numbers 14:30 and Numbers 13:26. So you can start with 14:30, then we go to 13:26.
Kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 26, Biblia inasema, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi.
Hallelujah. The community as at Kadesh in the desert of Paran. And what did the Bible say? There they reported to them and to the whole assembly and showed them the fruit of the land. Kadesh Barnea is a desert, but a desert that bore fruits.
Kadesh Barnea ni jangwa ambalo linazaa matunda.
Hebu geukia mtu umuulize, ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Umeshai kusikia desert inazaanga fruits? That can only be God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It was a desert, but the desert had fruits.
Ilikuwa jangwa ambayo ina matunda.
Numbers 14:30.
Kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 30.
But I will read from 26 so that you may understand what I want to say.
Lakini nitasoma kutoka 26 ndiposa mwelewe.
The Lord said to Moses and Aaron, "How long will this wicked community grumble against me?"
Kisha Bwana akanena Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu unung'unikao hata lini?
I have heard the complaints of these grumbling Israelites. So tell them, as surely as I live, declares the Lord, I will do to you the very things I heard you say. In this desert, your bodies will fall. What? What I heard you speak is what I will do to you.
Kile mlichonena ndicho nitawafanyia.
It is given. I don't want you To lose the topic of the message.
Imepeanwa. Sitaki mpoteze kichwa cha ujumbe.
It is given.
Imepeanwa.
But I will do to you what I heard you say with my ears.
Lakini nitawafanyia vile ambavyo mlinena nikawasikia na masikio yangu.
Geukia mtu Mwambie Mungu ako na masikio.
Mungu ako na masikio.
You know why we become some things that we are not supposed to become? It is because God listens to the secret conversations.
Huwa tunakuwa vitu ambavyo hatupaswi kuwa, ni kwa sababu Mungu anasikiliza hata mawasiliano ya kisiri.
Mimi sioni nikiishi miaka mingi. Yes, you will not live because God is listening.
Ndiyo, hautaishi kwa sababu Mungu anasikiliza.
The Bible says that he said, "I will do to you the things that I have heard you say with my ears."
Bwana akasema, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
In this desert your bodies will fall.
Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili.
Mimi nasikia nikiumwa na kichwa nasikia kukufa. Hiyo kichwa nasikia ni kama itaniua.
How many times do we say that? Kuna kichwa inanigonga, nasikia ni kaa itaniua. The Lord listens to the very words that you speak.
Mungu husikiliza maneno yote unayoyazungumza.
Mi sioni nikitoboa. Hautatoboa. You know why? Because the Lord listens.
Kwa sababu Bwana husikiza.
It is given already. The Lord has promised the children of Israel, "I'm going to give you a land flowing with milk and honey."
Imeshapeanwa. Bwana ameahidi wana wa Israeli ya kwamba atawapa nchi inayomwagika na asali na maziwa.
But what is the work of the children of Israel? What was the work of the children of Israel?
Lakini kazi ya wana wa Israeli ni nini?
To believe that that land flowing with milk and honey is there.
Kuamini ya kwamba nchi hiyo inayotiririka asali na maziwa ipo.
Lakini ni mara ngapi tunasemanga Mungu anasema, lakini vitu zingine haziwezekani? Hata saa hii nikihubiri, there are people that are listening to me, but they are saying, "Pastor, wewe hujui. You don't know."
Yes.
Mshahara inawezaje toka 20 iende 50? There is a God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni.
A God of promotions.
Mungu wa kupandisha cheo.
Let me give you a story of when I realized that I'm given.
Wacha niwape hadithi ya vile ambavyo niliamini nimeshapewa.
I used to be Like you.
Nilikuwa kama wewe.
I never believed that something good can come out of what we had trusted God to do.
Sikuamini kitu kizuri kitatokana na kile ambacho niliamini Mungu atafanya.
So my Husband came home one day
Basi mume wangu akakuja nyumbani siku moja kutoka kazini
from the place of work, and his head was bent.
Akiwa ameinamishwa kichwa chake.
He was not happy.
Hakuwa na furaha.
He Was even contemplating leaving his job.
Alikuwa anafikiria kuacha kazi.
So I told him, "Just tell me what the problem is."
Nikamwambia, niambie tatizo ni nini.
I knew who I am.
Ninajua mimi ni nani.
I know where I go to get my power.
Ninajua mimi hutoa nguvu zangu wapi.
Mimi Sijui kamute. Nimetoka huko kwa hao watu wenye wana believe kamute, but sijui kamute. But I knew there is a God who has given me a promise.
Lakini nilijua kuna Mungu aliyenipa ahadi.
And the promises he has given me are yes and amen.
Na ahadi zake ni ndio na amina.
So I went on my knees.
Basi nikaenda magotini.
I told him, "What is the problem?" He told me, "This boss is not giving us peace at the place of work."
Nikamuuliza tatizo ni nini, akasema mwajiri wake hampi amani.
No, the boss, the immediate boss that he had at that time.
Ya yule ambaye anamsimamia.
So I went on my knees
Nikaenda kwenye magoti Nikaomba kwa Mungu.
and I prayed to God. I Fasted for 3 days.
Nikafunga siku 3.
After 3 days, the boss was still there.
Baada ya siku 3 bado yule msimamizi yupo, Lakini nilijua imeshapeanwa.
But I knew I was already given. I started talking positive.
Nikaanza kuzungumza mambo chanya.
I started Telling him I have already sacked him.
Nikamwambia nishamfuta kazi huyo.
I am not the boss, but I've already sacked him.
Mimi sio mwajiri, lakini nishafuta huyo msimamizi.
He is not going to live there For many days.
Hatakaa hapo kwa siku nyingi.
They were two. There was a she and there was a he.
Walikuwa wawili, mwanamke na mwanamume.
I told him this lady is not going to be there.
Nikamwambia huyu mwanamke hatakuwa pale.
Just watch this space because I have knelt before a mighty God.
Tazamia nafasi hii kwa sababu nimepiga magoti kwa Mungu mkuu.
You just need to believe That whatever you have been given, it is there.
Unahitaji kuamini ya kwamba kile ambacho umeomba kishapeanwa.
Within a month, the man went to the boss and told him, "I'm resigning."
Kwa muda wa mwezi mmoja yule msimamizi akaenda kwa mwajiri akasema hataki.
What pushed him to go? What pushed him to go and say, "I resign"? I don't know.
Ni kilichomsukuma aende aache kazi hatujui.
But one thing I said, my husband is not going to work under oppression.
Lakini kitu kimoja nilichosema, Mume wangu hatafanya kazi chini ya kufinywa.
Do you know What belongs to you as a believer?
Wewe unajua ambacho ni milki yako, Unajua haki zako.
Do you know your rights? The Children of Israel needed to know
Wana wa Israeli walihitaji kujua
we have already been given a land.
Tumeshapewa shamba.
We need to speak positively.
Tunahitaji kuzungumza mambo chanya.
We are supposed to speak positive and not negative.
Tunahitaji kuzungumza chanya na sio hasi.
How many times do you go on speaking against your life?
Ni mara ngapi unazungumza kinyume na maisha yako?
Sioni nikitoboa.
Sioni nikitoboa.
Sioni nikimake it kwa hii place of work.
I don't see myself making it at work.
You should Be speaking about, "I see myself becoming the general manager."
Unapaswa kujizungumzia kama msimamizi, Haijalishi yule yako wapi.
Regardless of who is where. I want you to read Psalm number 109.
Nataka msome Zaburi 109.
That chapter gives me goosebumps.
Kifungu hicho hunipa baridi.
When I Read, I start listening to the words that the Lord is speaking there, and I'm like, I feel fear for people that are fighting with me.
Ninaposoma hata ninaanza kuhofia wale ambao wanapigana nami.
Now I want to read verse number, I want to read the one that you can understand. Verse number 5, the Bible says, "They repay me evil for good and hatred for my friendship. Appoint an evil man to oppose him." Hayaya. Appoint an evil man to oppose him. Unajua wewe unasemanga ati Mungu si Mungu anapigananga, Mungu ni mzuri, Mungu ni mzuri. Lakini Mungu ni mzuri kwa watu wala ni wazuri. Wakikuwa wabaya, Mungu anawawekelea mtu muovu juu yao. Hallelujah. The Bible says in verse number 6, "Appoint an evil man to oppose him. Let an accuser stand at his right hand. When he is tried, let him be found guilty, and may his prayers condemn him." Akiomba maombi inakuwa ni kama ni dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We need to know what belongs to us.
Tunahitaji kujua milki yetu.
Akianza kuomba maombi ya kuanguka kwako, unasema hayo maombi yawe dhambi mbele za Mungu. Badala ya kunipiga mimi, apigwe yeye.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Do you know what belongs to you as a believer?
Unajua milki yako kama Mkristo?
The Bible says, "May his days be few."
Biblia inasema, Siku zake na ziwe chache.
Yeah. I'm teaching you warfare.
Na kufunza vita.
I'm teaching you to fight for what belongs to you.
Ninakufunza kupigania kilicho chako.
I was born in a family of eight.
Nilizaliwa katika familia ya watoto wanane.
And we used to fight for the little resources that my father was able to provide.
Na tulipigania yale malighafi machache.
So I am a fighter from childhood.
Basi mimi ni mpiganaji kutoka utotoni.
I do not settle for less.
Mimi sita
I went to school with a Bata Bullet. Wale walijuanga Bata Bullet, hebu inua mkono juu. Unajua Bata Bullet? Mimi nilikuwa mtoto wa Songo. My brothers wakisema, "Lakini si unajua daddy hana pesa," mimi nasema, "Daddy, mimi sikukutumia barua ya kunizaa. Mimi nataka viatu, sitaenda hiyo shule." Ask my mother. I knew what my right was.
Nilijua haki yangu.
Me, I told my father that and he said, "What do you mean?" Nikamwambia, "Ndio daddy, mimi sikukwambia unizae. Mi nataka viatu za kwenda shuleni." And by that time, the headmistress child who we were in the same class used to come with new Bata Bullets. Nikaambia my dad, "That lady, she's not even rich more than you, Dad." I knew my father was the richest man on earth.
Nilijua baba yangu ndiye tajiri mkubwa duniani.
And I knew he had everything to give to me.
Na nilijua alikuwa na kila kitu cha kunipa.
Do you know yourself as a son of the Most High God?
Unajijua kama mwana wa mfalme mkuu?
How do you live your life?
Unaishi maisha yako vipi?
Unaishingi maisha ya kufinyiliwa, kusukumwa sukumwa kwa sababu ya nini? Why?
Mbona?
Why are you living like someone who is not supposed to live?
Mbona unaishi kama mtu ambaye hapaswi kuishi?
The Bible says in verse number 8, "May his days be few."
Biblia inasema mstari wa 8, Siku zake na ziwe chache.
Those people that fight against me, may their days be few.
Wale ambao Wale wanaopigana na mimi, wacha siku zao ziwe chache.
They will not fight with you for long.
Wasipigane nawe kwa muda mrefu, kwa sababu imepeanwa kwako kushinda.
Because it is given to you to conquer. The Bible says, "May another take his place of leadership."
Biblia inasema
Ay, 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 ay.
usimamizi wake na atwae mtu mwingine.
Mahali penye anakaanga kwa ofisi hivi anasikia kunifinyilia, hiyo nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine. Praise the name of the Lord. It is already given, but it is up to you to claim.
Imeshapeanwa, Lakini ni kwako wewe kuikiri.
You know why you struggle?
Unajua mbona unateseka?
It is because you don't know who you are.
Ni kwa sababu hujui wewe ni nani.
Geukia mtu mwambie, "You don't know who you are."
Hujui wewe ni nani.
The Bible says, we were being spoken of by Pastor Lucas in the morning.
Biblia inasema
And whatever I'm speaking, it is aligning. And we had not said that we are going to come to preach that.
Kile ambacho nazungumza kinaendana na sikuwa nimeongea na yeye.
Now, I want to tell you something.
Nataka nikuambie kitu.
When God chooses to speak to the church,
Mungu akichagua kuzungumza na kanisa,
He puts a heavy burden in the servants of God For the sake of the church.
huwa anaweka mzigo mzito kwenye mioyo ya watumishi Kwa ajili ya kanisa.
For the sake of the church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says in chapter number 14.
Biblia inasema
We were in chapter number 14 of Numbers.
Verse number, we were in verse number 28. So tell them, as surely as I live, declares the Lord, I will do to you the very things I heard you say. In this desert, your bodies will fall. Every one of you, 20 years old and more, who was counted in the census and who has grumbled against me. The Lord don't like you when you grumble.
Bwana hakupendi ukinung'unika.
How many times do we complain about our lives?
Ni mara ngapi tunanung'unika kuhusu maisha zetu?
Mbona Brother yangu ako na gari na mimi sina gari? Mbona yeye anaishi kwake na mimi siishi kwangu? You see those comparisons? Those are grumblings.
Kujilinganisha, hiyo ni kunung'unika.
Katika kukimbia, when we are running a race, come here, my son.
Wanariadha wanapokimbia.
Yes, you come. Yes, come. Jacob, come. Lenny, come. Who else do I want to call? Elsie, come. Face the church. Just face the church. Stand here, Elsie. I want you, Elsie, and what is your name? Paul. Stand in the front. The two of you. Be in the front. Songa tena. Songeni kidogo. I want you to show the church. Eh? I want you to show them. I want you to run to the door. No, wait, wait, wait. I am going to give another instruction. So just listen first. Then I will tell you how you are going to do it. Now, after 1 minute, after 2, 5 seconds, I want you to follow them running. Okay? To the door. Okay? So Paul and Elsie will start, and then Lenny and Jacob will follow. So, 1, 2, 3, run. Jacob, you have not followed my instruction. Come back and repeat what I've said. I have said, you let Elsie and Paul run. Then you count 1, 2, 3, 4, 5, and then you run after them. Come back. You have understood my instruction? Everybody has understood the instructions? Okay. Elsie and Paul, you are going to run. I am going to count for you 1, 2, 3, and then you take off. Okay? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Lenny and Jacob ran. Let me ask you something. They ran at different intervals, right? Did they arrive at the same time?
Ni hata ujumbe uliletwa kwangu na mchungaji Beki.
She is the bearer of the good news in our family of Silas Mbithi.
Ni yeye alibeba habari njema katika familia yetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Every one of us is in a race.
Kila mmoja wetu ako katika makimbizi.
But it will depend with your faithfulness in that race.
Lakini itategemea uaminifu wako katika makimbizi hayo.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. If they started complaining na wasimame hapo waseme, lakini pastor, mbona unatuambia tukimbie? Si hawangekimbia, hawangefika katika hatima yao. Jacob and Lenny would have just stood there and said, kwa nini pastor anatuambia tukimbizane na watu wenye wameshafika? Praise the name of the Lord. The children of Israel just needed to believe.
Wana wa Israeli walihitaji kuamini.
Do you know what is to believe?
Mnajua kuamini ni nini?
The Bible says in Hebrews 11,
Biblia inasema Waibrania 11, sasa imani ni bayana Ya mambo tuyatarajiayo, Na ni bayana
now faith is the substance of things hoped for. The evidence. Kitu kinashikwa hivi, evidence of things not seen.
ya vitu Visivyoonekana.
Hiyo ulisikia wapi? Ni huku tu kwa Yesu. Kuna kwanga na vitu complicated. So if you make sense out of the things of God,
Sasa ukianza kutafuta yani hekima katika mambo ya Mungu, Utaanguka.
you will fail. You know why?
Mbona?
Because the things of God are not sensible.
Kwa sababu mambo ya Mungu sio ya kufikiriwa.
They cannot be Conceived by a man His head.
Hayawezi fikiriwa na akili ya mwanadamu.
Hata ukisoma ufike madegree na ma PhD, you cannot understand God with education.
Huwezi mwelewa Mungu na elimu.
You must Separate your education with God.
Ni lazima utenganishe elimu yako na Mungu.
Now listen to this.
Sikiliza hii.
The same same God who said that I am going to take you to the promised land.
Yule Mungu ambaye alisema nitakupeleka katika nchi ya ahadi.
The same same God who says I keep my promises.
Yule Mungu ambaye anasema ninaweka ahadi zangu.
He is the same God who said I will do the same thing that I have heard. The very same thing that I have heard you say with my ears.
Ni yule yule ambaye alisema atayafanya mambo ambayo mmeisema na midomo yenu.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ni kumaanisha nini? Eh? We are a product of what we say.
Sisi ni matokeo ya maneno yetu.
We are a product of our confessions.
Sisi ni matokeo ya kukiri kwetu.
Do you confess positive?
Huwa unakiri mambo chanya,
You will live a positive life.
Utaishi maisha chanya.
I said to myself, mimi sitajiua na pressure. Nilijiambianga hivyo, mimi sitajiua. I usually tell Pastor Lucas, ndio maana unasikia anacheka. Namwambianga Pastor, mimi sitajiua na pressure. Praise the name of the Lord.
Amen.
In one week's time,
Katika wiki, muda wa wiki mmoja, siku hiyo,
in the same day, kama Thursday hivi,
Alhamisi,
my goats, nilikuwa na mbuzi, ninalimanga, niko huko ushago nalima, niko na mbuzi. Mbuzi wangu alikuliwa na nyuki. Watu wa barabara wakakuja kukata barabara, wakanikatia nyumba yangu siku moja. Wafanyakazi wangu wakakuliwa na mbuzi na bees, nyuki, wakahitaji wapelekwe hospitali, na mbuzi pia ni wagonjwa sasa wanakufa, wapelekwe hospitali. In the same day I lost my two goats kwa hiyo kukuliwa. And in the same day I had another case of someone who stole from me. The same day. The same person dealing with all those things. Kama ingekuwa wewe, sasa ungekuwa unatembea peke yako, huyu ni Evans. Kwani wananionanga aje? Ni vitu zangu tu ndio wanaonanga wakuje kuharibu. Kwani hawangeenda kuchagua mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. I did not complain.
Sikunung'unika.
And you know what I said?
Unajua nilisema nini?
When my servants called me na wakaniambia this is what happened, I told them we are going to buy extra ones.
Wakati watumishi wangu walinipigia, niliwaambia tutanunua wengine.
I was called yesterday with bad news again. They told me another extra one died.
Wakaniambia mwingine amekufa.
Nikamwambia msijali, tutanunua zingine. Because I am very positive.
Kwa sababu mimi ninaishi maisha ya chanya.
Sitakuwa masikini ati kwa sababu nyuki walitoka kwa mzinga wakakula nyuki nini mbuzi zangu. I am going to become rich.
Nitakuwa tajiri.
And rich I will become.
Na tajiri nitakuwa.
Regardless of what comes my way, I am very positive.
Haijalishi nini kitakuja, mimi ni niko chanya.
We need to be very deliberate about what we want in life.
Tunapaswa kuwa na yani na mtazamo ya mambo ambayo tunataka.
Nyinyi hamnipendi, mimi nishajuanga hamnipendi, najuanga tu mnanichukia. Utachukiwa kabisa. Mimi najua napendwa. Mimi niko na watu wengi wananipenda. I speak positive about my life.
Huwa nazungumza mambo chanya katika maisha yangu.
Ukianza kuongea vitu negative, watu wanaanza kukuchukia, hata wajua wanakuchukia kwa nini. Wanaangalia tu hivi, Pastor Samu, hata mtu hakuna kitu umemfanyia anakuchukia. They start hating you because you have already spoken what you want to become. God is saying to the children of Israel, whatever things I heard you say, we want you to, I was speaking to Lenny, my son, and I told him, continue speaking to Legend. Tell him you are a mighty man. Tell him you are going to be very rich. Tell him you are going to manifest what I did not manifest. Tell your children things that you want them to be. My husband to tell him what I do for my children. I come to church and I feel in my heart that unction to give. I take 1,000 shillings. I put it in the altar and I tell God, God, this is for my children.
Namwambia Mungu, hii ni ya watoto wangu.
Because I am very deliberate about what God has given me.
Kwa sababu mimi nimemakinika sana.
My children shall not become a thorn in my flesh.
Wana wangu hawatanidunga mwiba mwilini.
Whatever I am born in my stomach.
Kama wamezaliwa tumboni mwangu.
Ay, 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 Wale wanaitanishagwa na mimi, akina Ushindi, akina Blessing, akina Wonderful, akina Mutanu, akina Passes, they will never make me cry.
Hawatawahi nifanya nilie.
I have refused in Jesus' name.
Nimekataa katika jina la Yesu.
Because I declare what I want my children to become.
Kwa sababu mimi hukiri kile ambacho nataka watoto wangu wawe.
I started looking at JCCMC.
Nilianza kuangalia hili kanisa.
And when we were 20, I would stand here and I would be telling God, God, I know we are 1,000.
Na wakati tulikuwa watu 20 nilikuwa naambia Mungu sisi ni watu elfu moja.
I lift up my hands and when I'm worshiping, I'm not lying. I usually feel voices. It's like the church is so full that I cannot even say where people are standing.
Wakati mwingine nainua mikono na nasikiliza masauti.
And at that time we are 30 or even 35. I have come to declare to you, start seeing things that you want to happen in your life.
Amen.
Start being positive about your life. Start declaring this is how my husband will be. Hauna mwanaume, lakini anza kujitangazia, my husband will be like this. Hallelujah. You know the problem we have as believers is because of the things that we speak and God hears them.
Tatizo letu ni ya mambo ambayo tunazungumza na Mungu anasikia.
The children of Israel, those were 20 and above, they died in the desert.
Wana wa Israeli watu 20 ama zaidi walikufa pale jangwani.
I'm saying the children of Israel that were aged between 20 and above, above 20 years, they started dying in the desert.
Wana wa Israeli ambao ni miaka 20 kwenda juu walikufa jangwani.
You know why?
Mnajua mbona?
Because they had seen God, they had seen the power that he manifested, and yet they grumbled.
Kwa sababu walimuona Mungu, waliona nguvu zake na bado wakanung'unika.
You know why when you are grown up Christian, you are beaten more?
Unajua mbona ukiwa Mkristo mkubwa unapigwa vizuri?
It is because you have the muscles and you know what God has given you.
Ni kwa sababu una nguvu na unajua kile ambacho Mungu amekupa.
So kiboko ya mtu amezaliwa last year na mtu ameokoka leo ni tofauti sana. That is our God. He's a very fair God.
Huyu ndio Mungu wetu.
Watu wanasema the world is very unfair. God is very fair.
Mungu ni wa haki.
He is very fair.
Ni wa haki.
Anakupeanga yako yako. He doesn't give you what belongs to someone else.
Huwa hakupi kile ambacho ni cha mwenzako.
Hebu tusonge hapo mbele usikie. Not one of you will enter the land I swore with uplifted hand to make your home, except Caleb son of Jephunneh and Joshua son of Nun.
Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
God has already sworn that he's going to take us to the promised land.
Mungu amesha tuahidi ya kwamba atatupeleka pale.
But it is up to you.
Lakini ni kwako wewe.
It is up to you to live like someone who is going to a promised place.
Ni kwako wewe uishi kama mtu ambaye anaenda katika nchi ya ahadi.
The children of Israel just needed to believe what God said is going to come to pass.
Wana wa Israeli walihitaji kuamini kile ambacho Mungu alisema.
Chapter number 14 of Joshua now. Ili sasa ushikanishe kile nimesema nyuma na kile nasema sasa.
Kitabu
Hallelujah. Na najua nyinyi wanafunzi wazuri by the way. I'm not saying hamshikanishangi. Lakini I wanted to give you a background information so that you may understand it is given. Hallelujah. Now Joshua,
Yoshua
the son of Nun,
mwana wa Nuni na Kalebu
and Caleb, the son of Jephunneh,
mwana wa Yefune, hao watu wawili
those two people were the only survivors who went to the promised land.
hao peke yao ndio waliweza kufika katika nchi ya ahadi.
And when God promised,
Na Mungu alipoahidi, aliambia Kalebu,
he told Caleb, I am going to give you a special portion.
nitakupa sehemu ya ya kipekee.
Now I want to read for you to understand why he was given a special portion.
Nataka tusome uelewe.
Kumbe Mungu ana kipendeleo. Mungu anapendeleanga. Mungu anapendeleanga. Ukitumikia Mungu na bidii, kuna kipendeleo Mungu anakufanyia. Hallelujah. You may think it is normal.
Unaweza dhani ni kitu ya kawaida.
Mbona Pastor George anabarikiwangwa hivi? Mbona Pastor Lucas anabarikiwangwa hivi? Mbona mama yetu Mam Agnes anabarikiwangwa hivi? It is because there is a special favor that God gives out.
Ni kwa sababu kuna kibali ya kipekee ambayo Mungu huwapa.
I want to show you why some people never receive the things that God has given them.
Nataka kuonyesha mbona watu wengine hawajapokea kile ambacho Mungu aliwapa.
Verse number 6, the Bible says,
Mstari wa 6 kitabu cha Yoshua.
Now the men of Judah approached Joshua at Gilgal and Caleb son of Jephunneh. The Kenizzite said to him, You know what the Lord said to Moses, the man of God at Kadesh Barnea, about you and me. You hear what he said? About who? You and me. Now read here.
Verse number 7, 1, 2, 3, go. I was 40 years old. The servant of the Lord sent me from Kadesh Barnea to explore the land. Where? From the desert where they had camped, a place where they had gotten fruit, and they were sent to go and check the land.
Kutoka Kadesh Barnea, mahali ambapo walifunga kambi, ndiposa waende wapeleleze nchi.
And I brought him back a report according to my convictions. I want you to mark that. According to my convictions.
Kulingana na mstari wa 8.
Soma tu. Yes. No, saba. Be part of it.
Kama ilivyo ndani ya moyo wangu, nikamletea habari.
And I brought him back a report according to my convictions, that what the heart has perceived.
Nami nilimletea habari tena kama ilivyo ndani ya moyo wangu.
What has your heart perceived about what God has said about your life?
Ni nini kimo ndani ya moyo wako kuhusu kile ambacho Mungu amesema?
But unajua pasa kwetu kuna kuanga tu hivyo aje. What has your heart conceived and what is your conviction about what the Lord has said?
Ni nini kimo ndani ya moyo wako na ni msukumo mgani uko ndani ya moyo wako?
Wewe sio wa watu wenyu. You are of the tribe of Judah.
Wewe ni wa kabila ya Yuda.
And the people of the tribe of Judah, they roar.
Na watu wa kabila ya Yuda huguruma.
Kama wewe hauangi una roll, wewe si wetu.
Kama wewe hugurumi, basi wewe sio wa kabila la Yuda.
We declare things that are not there as if they are there.
Tunakiri mambo ambayo hayapo ni kama yapo.
When I speak that, Peter knows what I'm saying. We declare things that are not there as if they are there.
Tunakiri mambo ambayo hayapo ni kama yapo.
Tunasema we will not suffer a witch to live. He doesn't live.
Tunasema ya kwamba mchawi hataishi na hataishi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And by the way, huko ushago kwetu kuna mchawi alikufanga akicheza na sisi. Kule nimezaliwa. Hivi kabisa kabisa akazikwa, si ile kukufa ya kiroho, kukufa ile ya mwili, hii nyama. Tukamzika na tukamfunikia mchanga. Alicheza na watumishi wa Mungu. So if you know yourself
Kama unajijua
and what God has said about you,
na kile Mungu amesema kukuhusu,
you will go out there and you will get it.
Utatoka pale nje na kukipata.
You can still become a billionaire.
Unaweza kuwa mwenye tajiri.
Ay, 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 ay. You can still drive that dream car that you have been thinking about.
Bado unaweza endesha gari hiyo ambayo umekuwa ukiotea.
But Pastor, I am 40. It doesn't matter whether you are 40.
Haijalishi kama umefikisha miaka 40.
But Pastor, the economy does not allow. Yes, it doesn't allow.
Ndiyo, hairuhusu.
But there is a God who keeps his promise. When he says he do, he will do.
Kuna Mungu ambaye anaweka ahadi, akisema atafanya anafanya.
Ay, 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 ay. Caleb knew what had been spoken about him.
Kalebu alijua kile ambacho Mungu alizungumza.
He said, but you know what God said about me and you?
Alisema, hukumbuki kile ambacho Mungu alisema kuhusu wewe na mimi?
Do you know what God said about your life?
Unajua kile ambacho Mungu amesema kuhusu maisha yako?
I am going to live, I will not die.
Nitaishi, sitakufa.
And I'm not just going to be living.
Sitaishi tu.
I'm not just going to be surviving.
Sitaishi tu.
Mimi nitaishi maisha mzuri, my friends.
Amen.
I am going to eat good food.
Nitakula chakula kizuri.
I am going to dress well.
Nitavaa vizuri.
I am going to serve the Lord well. I am going to commit myself to do the good things.
Nitatumikia Mungu vizuri. Nitajitolea kufanya mambo mazuri kulingana na Wakorintho wa pili.
According to 2 Corinthians 9:8. I will build a home and I will live in it. Ay, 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 ay.
Nitajenga nyumba na nitaishi.
I feel like preaching now. I am going to build a home. I'm going to live inside it.
Nitajenga nyumba na nitaishi ndani yake.
I am going to be employed. I'm going to eat my salary.
Nitaajiriwa na kukula mshahara wangu.
I will not, I will not build my home and it looks like a destroyed home.
Sitajenga nyumba ya mabati.
Ay, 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 ay. It is not going to look like a shambles.
Haitakuwa nyumba tu kiholelaholela.
I am going to live inside my home. I am not just going to have one home.
Nitaishi ndani ya nyumba yangu.
I am going to be expanded at the place of my dwelling.
Sitakuwa na nyumba moja tu.
Because that is what the Lord says in His word.
Nitapanuliwa, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anasema.
I will live great.
Nitaishi vikuu.
The people that fight against me, their days will be few.
Wanaopigana nami siku zake zitakuwa chache.
Watakuwa wapi wapigane na pasa zipi? Where will they be to beat the church of JCCMC?
Watakuwa wapi kupigana na kanisa la JCC?
They can never live to fight against you.
Hawawezi ishi kupigana na wewe.
You are the favored of the Lord.
Wewe Aliyepewa kibali.
You have been called by Name. The Lord knows you by your name.
Bwana anakujua kwa jina lako.
You are not an Ordinary believer.
Wewe sio Mkristo wa kawaida.
You are not just a Church goer.
Wewe sio mwendaji kanisa.
You are not just From your tribe.
Wewe sio mtu wa kabila lako.
You are not just Coming from your family.
Wewe sio mtu kwa familia yako.
You are not of your Own generation.
Wewe sio mtu wa kizazi chako.
Your generation is of Heavenly kingdom.
Kizazi chako ni cha kifalme.
The Lord has spoken.
Bwana amezungumza.
It is already given.
Imeshapeanwa.
Hallelujah.
Amen.
Mimi najua nishapewa. Hallelujah. The Bible says,
Biblia inasema,
this is where I want to crown my sermon at. I was 40 years old when Moses, the servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to explore the land. And I brought him back a report according to my conviction.
Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyo ndani ya moyo wangu.
Now I want you to understand verse number 8, but.
Nataka uelewe mstari wa 8, lakini.
But.
Lakini.
But.
Lakini.
Mtu asome na mimi, 1, 2, 3, go. But my brothers who went up with me made the hearts of the people melt with fear. I, however, followed the Lord my God wholeheartedly.
Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliiyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu.
What did they do?
Walifanya nini?
They made the hearts of the people melt down.
Waliiyeyusha mioyo ya watu.
I am speaking to somebody
Ninazungumza na mtu
who the Lord has already given.
Ambaye Mungu ameshampa.
What will matter in your life, it is the conviction.
Kile cha maana maishani mwako ni kile kilicho moyoni mwako.
Some of us, we carry negative convictions in our hearts.
Wengine wetu tunabeba mambo yani sio mazuri moyoni mwetu.
What the Lord has said he will do,
Kile ambacho Mungu amesema atafanya,
He has never spoken any word that he has not fulfilled.
Hawezi zungumza maneno ambayo hawezi timiza.
Read from Genesis.
Soma kutoka Mwanzo.
When in Genesis he said, "Let there be,"
Hapo mwanzo alisema wacha pawe, Na kukawa.
there was. There was light during the night and light during the day.
Kukawa na nuru mchana na usiku.
He said, out of the mud he created a man.
Akasema kutokana na matope nitatengeneza mwanadamu.
And he breathed into him.
Na akamtia pumzi.
And life was given into man.
Na uzima ukajaa kwenye maisha ya mwanadamu.
When you continue Reading, he promised the children of Israel to give them a promised land.
Aliahidi wana wa Israeli kuwapa nchi ya ahadi.
And mark you, the land that they were given was not a land that was bare.
Tazama, nchi hiyo haikuwa nchi tu bure.
It had people inside.
Ilikuwa nchi iliyo na watu.
Our God is a professional of taking people aside and putting you in your place.
Mungu anaweza kutoa watu kwenye nafasi yako na kukuweka.
Ay, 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 Upige makofi, maana people are going to be removed in places and you are going to be placed in their places.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He is a professional.
Yeye ni yani hodari.
No, he is not looking For a vacant place.
Hatafuti mahali pa ambapo hapana mtu.
He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mkuu.
He needs to take someone out to make you sit on that chair.
Anahitaji kuondoa mtu ndiposa uketi pale.
So I'm not talking about ati boss, na mimi siongei kukufa, kuondolewa.
Sizungumzii kukufa, nazungumza kuondolewa.
Lakini wakicheza na sisi wanaondolewa kabisa. Because our God doesn't joke. You see those people that think they can joke with you, our God doesn't joke.
Kwa sababu Mungu wetu hatanii. Mungu wetu sio mtani.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says them that fight with me, their days will be few.
Biblia inasema wanaopigana nami siku zao zitawa chache.
Hallelujah.
Amen.
When you continue reading,
Ukiendelea kusoma,
now Joshua is speaking about where they have been promised.
Yoshua anazungumza mahali walipoahidiwa.
When you read about Jesus coming,
Ukisoma kuhusu kukuja kwa Yesu,
he gave a promise that he's going to come back for us.
Alipeana ahadi ya kwamba atarudi kutuchukua.
He came and prepared the way.
Alikuja akatayarisha njia.
He prepared us for the way.
Alitutayarisha kwa ajili ya njia.
And we are now in the way.
Na sasa tuko kwenye njia.
And I am Telling you for sure.
Na ninawaambia kwa uhakika, siku moja, siku moja,
One day, one time, the place that he promised for us, he will come for us.
mahali alipotuahidi atakuja kutupeleka, atakuja kutupeleka pale.
He will take us there. He has never failed in his promises.
Hajawahi kosa kutimiza ahadi zake.
Now Caleb says, I heard what you said
Kalebu anasema, nilisikia ulichokisema pale Kadesh Barnea,
in Kadesh Barnea, that I am going to be preserved to be alive.
ya kwamba nitawekwa niwe hai,
But now he had to stand in the promise
lakini ilimbidi asimame kwenye ahadi
by serving the Lord wholeheartedly.
kwa kumtumikia Bwana kwa moyo wake wote.
Do you want to receive what God has promised you?
Unataka kupokea kile ambacho Mungu amekuahidi, unahitaji kukumbuka.
You need to remember. You need to remember.
Kumbuka.
And you cannot remember what you don't read.
Huwezi kumbuka kile ambacho usomi.
We need to read the word of God to remember his promises.
Soma neno la Bwana ukumbuke ahadi zake.
His promises are yes and amen.
Ahadi zake ni ndio na amina.
But they can never be yes and amen if you don't know them.
Haziwezi kuwa ndio na amina kama huzijui.
Acts of the Apostles 17:28, he says, in him we live and move and have our being.
Matendo ya Mitume 17:28 anasema,
And then the Bible says, as some of the prophets have said, Ay, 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 ay.
kama vile ambavyo manabii walisema,
it is not something that has not been said.
sio kitu ambacho hakijasemwa.
We are living and moving and having our being in him.
Tunaishi na kupumua na kusonga ndani yake.
Do you know that promise?
Una ahadi hiyo.
So when something comes that is derailing you from living and moving, ayaya,
Wakati kitu kinakuondoa usipumue na uishi,
kama vile mbuzi wangu alikuliwa na nyuki, and something is derailing you from living and moving and having your being, you remember and you remind the Lord.
Na kitu kinakufanya- Unakumbuka na unamkumbusha Mungu,
But you cannot remember what you have not read.
Lakini huwezi kumbuka kile ambacho hujasoma.
So number one, reading the word of God to put it in remembrance.
Cha kwanza, kusoma neno la Bwana, Kuiweka katika kukumbuka.
Number two, serving the Lord wholeheartedly.
Cha pili, Kutumikia Bwana kwa moyo wake wote.
Si kutumikia leo na kesho mambo ikikuwa ngumu hatukuoni, unaacha kutumika. Unasema lakini pasa tu nilikuwa nataka tu nipumzike kidogo nikae hapa nyuma ya bench. Pasa mambo ni magumu. You serve the Lord when things are good and when they are bad.
Unatumikia Mungu mambo yakiwa mazuri na mabaya.
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. You promise yourself, Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Do you remind yourself?
Huwa unajikumbusha.
Ama mambo yakikuwa magumu nasema mimi hata hii wokovu naweza acha. Eh? Unatu threaten. Muriuki, tuambie hii kitu naweza acha, si lazima. Kwani kanisa ni lazima? Hata naweza kaa tu kama watu wale wengine. Uliza wale wako huko nje. The Bible says outside there there are dogs.
Biblia inasema pale nje kuna mbwa
Na kuna wachawi. Wakikuroga hivyo wanakuroga on point. Unajua kuroga on point, unaroga mpaka unaua. Unaroga unaua. So by the time tukuje kukusalvage ni kukuzika tunakuzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we can only be safe in
Tunaweza kuwa salama katika Bwana.
Number two, you serve the Lord wholeheartedly.
Kumtumikia Bwana kwa roho yako yote.
Caleb told the servant of God, I have served God wholeheartedly.
Kalebu aliambia mtumishi wa Mungu, nimemtumikia Bwana kwa moyo wangu wote.
Those people are going to receive what was given to them.
Wale watu watapokea vitu ambavyo walivitaja,
Vile wamepewa. Vitu vile ambavyo vimepeanwa kwao.
Vile ambavyo wamepewa.
They are going to serve the Lord wholeheartedly to receive them.
Watatumikia Bwana kwa roho yao yote ndiposa wapokee.
But you are half half, half half kanisani, half half huko duniani, half half.
Lakini
Watu wakikwambia twende tukawaombezi, unaenda tu, unaenda kuombewa. Let me tell you something. If you don't do it wholeheartedly, you will never receive anything from the Lord.
Ukikosa kuifanya kwa moyo wako wote, huwezi pokea chochote.
Hallelujah.
Amen.
But my brothers, nataka usikilize hiyo. But my brothers
Lakini wale ndugu zangu
who went up with me made the hearts of the people melt with fear. I want to tell you about people in your life.
Nataka kuambia kuhusu watu katika maisha yako.
Avoid negative people.
Yaani
Number 3, avoid negative people.
Tokana sana na watu ambao ni hasi.
They speak negative things.
Wanazungumza mambo tu mabaya.
They think negative.
Wanafikiria mambo maovu.
They act negative.
Wanafanya vitu viovu.
They behave negative. Everything about them is negative.
Wanatembea tu na maovu. Kila kitu kuhusu wao ni ovu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
These guys saw the same thing that Caleb saw.
Hawa watu waliona kile ambacho Kalebu aliona.
The Anaks, the Anakites.
Oh, wale Anaki.
How my giants, the big giants that were in that land. Caleb was there, so he saw it.
Wale majitu, Kalebu alikuwa pale na aliwaona.
But the Bible says he brought a report according to the conviction of his heart.
Biblia inasema alileta ripoti kulingana na mambo yaliyo moyoni mwake.
Watu wengine hapa sisi ni wanyama kabisa. Wewe unaangalianga vitu vile unaviona. Hey, pastor, wewe ni mkali leo. Yes, watu wengi hapa si ni wanyama. Tunaangalianga vile tuko wangapi. Ai, tuko wachache sana. Pastor, hata sioni kama tunaweza raise 10,000. Pastor, our pastor, Pastor George said he saw himself building a church that was worth more than 100 million. Do we see ourselves there? Do we believe like our pastor?
Tunajiona pale. Tunaamini kama mchungaji wetu.
Are we limited?
Tumepimwa.
Hallelujah.
Amen.
You are so negative even about your children. Mimi hata sioni kama nitaishi nilea watoto wangu. Eh? Umeshajua kabla hujakufa. Praise the name of the Lord. Ukienda hospitali huoni ukipona, unaona ukikufa. Bwana Yesu asifiwe. We need to be positive.
Tunahitaji kuzungumza mambo chanya.
So, because of that, avoid any negative person in your life.
Kwa sababu ya hiyo, kataana na watu ambao ni wabaya.
Mkimbie. In fact, hata urafiki yake kata. Mtu mwenye anakuambianga haiwezekani, mwambie sitaki story zako. Kutoka leo, go and do away with the friends that are negative.
Amen.
Do away with the friends that are negative.
Kataana na marafiki ambao ni hasi.
Hallelujah. Mungu, Mungu kila wakati, waambie mimi nitakaa kwa Mungu. Ni heri Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Because ni afadhali kwa Yesu.
Kwa sababu ni heri Yesu.
The Bible says, I, however, followed the Lord my God wholeheartedly. So on the day Moses swore to me, the land on which your feet have walked with will be your inheritance and that of your children forever, because you have followed the Lord my God wholeheartedly. Now then, just as the Lord promised, he has kept me alive for 45 years. The promises of the Lord are going to give you life.
Ahadi za Bwana zitakupa uzima.
You're not understanding what I'm saying. The promises of the Lord are going to keep you alive.
Ahadi za Bwana zitakuweka hai.
You will not die. So I want you to continually read the promises of the Lord.
Hautakufa. Nataka uendelee kusoma ahadi za Bwana.
Because out of the promises of the Lord you derive long life.
Kwa sababu kutokana na ahadi za Bwana tunapata maisha marefu.
In the promises of the Lord is where you will realize in Psalm 35, the Lord will fight with them that fight with me. So, wakiinuka kule kwa maploti unawaangalilia 18. Unajua mtatandikwa na hawajui wanatandikwa. Na hawajui mwenye anakutandikia. Nyamaza tu. Wakianza pepe pepe, nyamaza. Eh? Wakikuwa na mdomo mwingi, nyamaza. Kuna mpiganaji anagonganga. Na huyu anapiganga mahali pa uchungu zaidi. Hallelujah. Anachapwa mahali panauma zaidi. Kama ni wazazi ndio anapenda sana, anachapiwa huko. Bwana asifiwe. Hallelujah. The Bible says he will contend with them that contend with me. He will fight against that fight with me.
Biblia inasema atateta na wanaoteta nami na kupigana na wanaopigana nami.
Hallelujah.
Amen.
The promises of the Lord will keep you alive.
Ahadi za Bwana zitakuweka hai.
Now then, just as the Lord promised, he has kept me alive for 45 years since the time he said this to Moses, while Israel moved about in the desert. So here I am today, 85 years old. I am still as strong. The promises of the Lord will keep you strong.
Ahadi za Bwana zitakuweka nguvu.
When you feel like you are going to give up, the Lord encourages you and give you the strength to continue.
Ukihisi ni kana kwamba unakata tamaa, Bwana anakutia nguvu.
When you feel Like they are pushing you over in the office, the Lord gives you such an amazing strength. Mpaka wanaanza kushangaa, kwani Peter ni nini anakulanga akikuja job? Mbona yeye asikiangi maneno za MD? Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni nini hiyo Modesta inamfanyanga aishi? Because there is that strength inside you. Wanangoja ulie, uiname, unacheka kila siku. Wanashangaa mtu anachekanga nini na maisha yake vile ni ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
The Lord is going to give you strength.
Bwana atakupa nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Caleb was as strong as when he was 40 while he was 85.
Kalebu alikuwa na nguvu zaidi kama alivyokuwa na miaka 45.
Katika miaka 85.
Katika miaka 85.
Today, as the day Moses sent me out, I am just as strong, as vigorous to go out to the battle now as I was then. Now give me this hill country that the Lord promised me that day. Ay, ay, ay. When you are given something, you need to ask for it. Tell the Lord, you have already promised me. Sitakuwa maskini. Give me well.
Ukiahidiwa kitu na Mungu unahitaji kuliitisha.
Caleb said, "Give me these hills.
Kalebu alisema, nipe mlima huu.
Give me this hill country."
Nipe mlima huu.
He saw a land
Aliona shamba Na akaikiri.
and claimed it. And told the Lord, "Because you promised, give me."
Na akaambia Bwana, kwa sababu umeniahidi, nipe basi.
You Yourself heard then that the Anakites were there and their cities were large and fortified. But the Lord helping me, I would drive them out just as he said. You are going to have zeal for the Lord.
Utakuwa na nguvu kwa ajili ya Bwana.
You are not going to give up on the way.
Hautakata tamaa njiani.
When you are given by the Lord, Ay, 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 Ay.
Ukipewa na Mungu.
He says, even the Anakites and the mighty men in that land,
Anasema hata Waanaki na wakuu katika nchi hiyo, hata miji yao iliyokuwa mikubwa.
even their fortified cities, he looked at them and he Saw how he had broken their fortified cities.
Aliangalia boma zao akaona vile ambavyo amezivunja,
How he had broken down the fortified walls.
Jinsi ambavyo amevunja kuta zao.
The Lord is going to do it again to JCCMC.
Bwana atatenda tena kwa kanisa letu.
It doesn't matter how fortified it is in MC.
Haijalishi jinsi ambavyo kumefungwa.
We are going to Conquer what has not been conquered.
Amen.
Whatever was hindering us from moving forward, we are going to go there and capture it in Jesus' name. Our families have stayed in the same place for long. We are going there to capture what belongs to our families. We are going to drive those cars that we were supposed to drive. We are going to build those homes that we were supposed to build. We are not going to be a limited edition anymore. Our youths are going to manifest what the Lord has laid in their hearts. They are going to go to capture whatever belongs to them in Jesus' name. It doesn't matter what awaits you. It doesn't matter the hills that are in front of you. We are going to capture the hill countries. We are going to live in that land where the Anakites are, where there are giants, where people are saying it is impossible. 2025 November, as we close the month, we are going to close a greater people than when we entered in the new year. We are not going to give up. We are going to have the same strength that we entered with in 2025. 2025 must see us. 2025 must see us. It is November, yes, but it is not over until God says it's over. It is already given. Until the Lord says it's over, that is when I will lift up my hands. I believe the Lord has done it. It is already given. Come on, my brother, my sister. Stop crying. It is already given. We need to be more zealous because it is already with us.
Whatever was not working in your life will start working. Whatever was impossible in the 11 months, it is going to work today. From today, you are going to come with a testimony. I don't care how big it is, but I know the Lord is going to conquer for you. Sitaki kujua ni nini hicho kinakuzuia, but nimekuja kukuambia tumeshapewa, na kile tumepewa tutachukua. Kile ni haki yetu tutakichukua. Kama ni haki yetu kuwa na washirika 1,000, tutakuwa na wao. Kama ni haki yetu ya kupanuka hapa JCC, tutapanuka. Whatever elevation that you needed at the place of work, you are going to get it in Jesus' name. The contracts that you have been trusting God to open for you, they are going to open in November. November is going to be a day and a month of victory for you. It is already given. It is already given. Go out there and manifest because you have it. Don't look at what they are saying. Don't listen at their negativity. Enda huko, achana nao marafiki. Kama wanakuambianga utatoboaje, waambie mimi najua nitatoboa. Mimi hapa sio mahali pangu pa mwisho. Tell them this is not my last bus stop. Tell them this is not my last stopping place. I am going to manifest in Jesus' name. Come on, stand up on your feet in the presence of the Lord.
Hallelujah. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Sema Mungu wa uzima.
Mungu wa uzima,
Yesu wangu,
moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
hata kama, Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima,
moyo wangu wa kutamani,
moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Uliye Mungu wangu,
Mungu wa uzima,
moyo wangu wa kutamani, ninajua nina hivi vitu nilivyoviomba,
moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Mungu wa uzima ni wewe,
Mungu wa uzima,
moyo wangu wa kutamani,
moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, Najua unaweza.
kama najua unaweza. Mungu wa upendo,
Mungu wa upendo,
moyo wangu wa kutamani,
moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
kama najua, Mimi najua wewe,
Najua unaweza.
Sema
Najua unaweza. Najua kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Sema najua unaweza.
Najua unaweza.
Mwambie Yesu, najua unaweza.
Najua unaweza.
Hata kama mlima huu ni mkubwa namna gani,
Hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Sema najua unaweza.
Najua unaweza.
Mimi naamini unaweza Yesu.
Najua unaweza.
Hata kama mambo ni magumu namna gani,
Hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
haijalishi miaka yangu imefika ngapi, Najua unatosha Baba.
Najua unatosha.
Unatosha maishani mwangu.
Najua unatosha.
Hata kama mambo ni magumu,
Hata kama mambo ni magumu, najua unatosha.
najua Baba, Ninakuaminia wewe, ulianzisha kazi nzuri.
Najua unatosha.
Unatosha Baba yangu.
Najua unatosha.
Hata kama nimefika miaka 40,
Hata kama mambo ni magumu, najua unatosha.
najua Baba yangu, Utanipa watoto wengi Baba.
Najua unatosha.
Unatosha Baba maishani mwangu.
Najua unatosha.
Huduma hii itapanuka kwa jina la Yesu.
Hata kama mambo ni magumu, najua unatosha.
Ninakuaminia Yesu.
Najua unatosha.
Unatosha wewe Mungu wa milele.
Najua unatosha.
Baba Inakaa ni kama mwisho umefika.
Najua unatosha.
Ukiwa umeinua mikono yako juu, I just want to make a declaration over your life. Whatever has given must locate you. Every power of darkness that has been hindering, whatever has been given to the church not to manifest in our lives, I come against it in the mighty name of Jesus. Every plans of the evil one to thwart the plans of God in our lives, to receive what has been given to us, I thwart those plans in the mighty name of Jesus. I destroy the principalities of darkness that hinder us from getting what has been given to us. Every elevation at the place of work that has been hindered by men. The Bible says them that fight with us, their days will be few. Their days in that office are few. They are not going to live. They are not going to hinder us in the name of Jesus. They are going to live to another location in the mighty name of Jesus. Whatever has been given in our businesses and it has not manifested, I release it right now. I release the grace to manifest right now. November is going to relocate. Ikataya na masukataya. I declare right now, may you receive whatever was given to you. May you receive whatever was given to you in your family, in your children, whatever was given to you. May you possess it in November. Whatever was given to you, you are going to manifest in the mighty name of Jesus. At the place of business right now, whatever was spoken negative, I speak positive right now. Elevation in the name of Jesus. Rakataya na masukataya. Reketeka palia kotaya. I decree miracles, signs and wonders in November. November is going to relocate people. People are going to be relocated to the USA. Others are going to be relocated to the Europe. Kataya na masuli kataya. Elevation at the place of work. Elevation at the place of work. In the mighty name of Jesus. Elevation in Jesus' name. Elevation in Jesus' name. No more stagnation. No more stagnation. No more stagnation in Jesus' name. I declare the blessings of a priest upon each and every one of us. May you bless us as we go out and as we come in. May we be blessed when we see the goodness of the Lord in the land of the living. We honor you and we love you, King Jesus. And it is in Jesus' mighty name we receive what has been given to us. Amen and amen.
Hallelujah.
Come on, give a clap offering to Jesus.
Jesus.
Shout to Jesus. Shout like a victor. Shout like you have overcome. Shout in Jesus' name.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. As we give to the Lord, as I get a drink, our brother is going to lead us in giving, and we are going to be blessed as the choir give us a number. May the Lord bless you. You are going to receive what has been given to you. You are not going to struggle anymore. 2025 must bring what has been given to you. In Jesus' name. Karibu.
Amen. Oh. One, two.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. We shall do this song. As we do the song, you shall be giving and we shall be blessed. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Yesu, Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe muweza yote, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu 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 nikiwa nawe sijachelewa.
Yesu, Yewe Yesu. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe muweza yote, nikiwa nawe Sijachelewa.
Yesu, Hakuna mwingine kama wewe. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe leo Mungu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe muweza yote, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe lewa, nikiwa nawe
Sijachelewa.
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 So thank you so much. Thank you so much. Yeah, I believe that we pray for the offering na atatuelekeza zaidi. So thank you. Let us appreciate Pastor as she comes to pray for the offerings.
Amen. Want to thank God for the offerings.
Tunataka utusalimie tu tukujue, hata kama utasema tu majina peke yake, na hata kama utatuambia nani alikualika pia tutafurahia. The presence of our guests. Tuweke mikono yetu pamoja, kama kuna mgeni atusalimie. Ah, ah, hiyo makofi sio ya wageni. Hebu tupigeni makofi mazuri sasa. Amen, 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 amen. I was requesting kama ningeona Paul, lakini naona Paul pia ametoka kule nje. Paul anaweza kuitwa atusalimie pia ndio tumjue. Karibu. You can tell us your name. Yeah. Hatutakwambia utuambie vitu vingi. Hizo zingine utaambia mchungaji. So karibu tusalimie.
Asanteni sana. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord once again.
Amen.
Kwa majina naitwa Josephat Yatira, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Nashiriki katika kanisa la Full Gospel Kiambu. But leo nimekuja hapa, this is not my first time, this is my second.
Yeah, it's like I remember your face, yeah.
Yeah. Nililetwa hapa na kazini yangu, Kevin. So kila wakati nikikuja.
Wow.
So anytime whenever I'm around, especially on Sundays, Yeah.
You will be coming. Karibu sana Josephat, eh?
Yeah, Josephat.
Okay, karibu sana Josephat.
Thank you.
We thank God because of his faithfulness and for bringing you here. Tunashukuru Mungu sana. After ibada unaweza ona Pastor Lucas briefly. Yes. Muone tu briefly. Karibu. Paul, tusalimie.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Paul.
Yeah.
Nimeokoka na nampenda Mungu.
Amen. Karibu sana.
Asante.
It's your first time, eh?
Yes.
Karibu sana. Karibu, Karibu sana.
Asante.
Jihisi uko mahali ambapo umekaribishwa.
Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusalimiane hewani.
Amen. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka mchana wa leo, Kristo ni Bwana. Namshukuru Mungu sana kuwa nanyi. Ngaje nimechelewa. Lakini nimetaka kujua hii kanisa iko wapi. So nikapita nikaenda Deliverance Church. Nikasema nikirudi hivi nitalitafuta ili kanisa, sikujua liko tu hapa karibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimetokea Mombasa. Mchungaji wangu ni Pastor Lai.
Amen.
JCC Mombasa.
Amen. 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 Na sisi ni watoto wa Pastor Lai.
Ndo nimeona lebo.
Amen. Sisi ni watoto wa baba, yes.
Nimeona lebo. Na nashukuru Mungu sana kuwa nanyi hapa. Nimetembelea sistangu anaishi hapa juu.
Amen.
Kwa hichi kipindi ambacho nitakuwa huku Nairobi nitakuwa pamoja nanyi.
Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Majina?
Kwa jina naitwa Rachel.
Rachel.
Yeah.
Karibu sana Rachel. We are grateful. Unaona mtu anapiga makofi sana hapa, ametoka huko pia. Uko na ndugu ametoka huko kwa baba lakini anatoka Buxton. Sasa wewe umetoka Bamburi. Karibu sana Rachel. We are grateful. Sisi ni watoto wa baba mmoja. Si mnaona si ni familia kubwa? Hata Josephat ametoka different denomination but amekuja huko amesema hata mimi nataka niwe pamoja na familia hii. We are grateful. May the Lord bless you whenever you are around. Karibu sana. Thank you. Ningependa kukaribisha Peter atu introduce to the family because tuliintroduciwa na pasa lakini hatukuambiwa kabisa. So ni yeye vizuri akuje atuambie. Kujeni hapa mbele. Usiogope kukuja hapa mbele, nyinyi watumishi. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni mchana wa leo nimeokoka. Yesu ni Bwana na ameniokoa kwa neema yake. Kwa majina sijui kama si mnanijua. Kwa majina naitwa Peter Mulei na nimeokoka. Pastor ni binamu yangu, kama hiyo ni Kiswahili mzuri. Cousin. Nimeoa mke mmoja wa kike. Acheni kucheka. Unajua siku hizi watu wanaoa wanaume. People are marrying the same gender, but we thank God He has guided us as young men to marry right. Praise God. I think anaweza wasalimia awaambie majina.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili unishinda kidogo. I'm Jennifer, saved and blessed of the Lord, and I love Jesus. I am a product of his mercies and his grace. Thank you and be blessed. This is my husband.
Amen. Situpigie Bwana Yesu makofi. Wachungaji, njooni hapa karibu. Tunataka tubariki hii familia. Tunataka tuwakaribishe katika ushirika wa JCC officially mkiwa pamoja. Najua dadi aliwakaribisha lakini ulikuwa peke yako. So together with Jennifer I want to welcome, tukaribishe kanisani family, si ndio? Because God is a beginner of a family. Ni yeye alianzisha familia pale shambani Edeni. So we want to begin well and we want to begin with our pastors. We want to declare a blessing. Kama kuna mtu ana leso si anisaidie, nataka wapige magoti hapa wakiombewa. Naomba nisaidiwe na leso. Asante.
Nataka tuwatangazie baraka. Naomba tumpige magoti hapo tunapotamka baraka. Naomba muinue mikono yenu kama kanisa, ishara ya kuwapokea, na tufumbe macho yetu tunapotamka baraka kwa ajili ya familia hii. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya Jennifer pamoja na Peter ambao ni wana wa huduma hii, na kushukuru kwa sababu ya ujio wao na kwa sababu ya kuunganika pamoja nasi officially. Tunakaribisha hii familia kwa ajili ya kukutumikia. Wacha wakakutumikia na moyo wa kupenda, wacha wakajitolee katika hali na mali, wakapate kukutumikia nawe ukawape thawabu kulingana na neno lako katika kitabu cha Waibrania 11:6 kwamba unawalipa wale wakutafutao kwa bidii. Ninaomba hakuna kitu ambacho kitakachowazuia wasifanikiwe maishani. Naomba wakapate the fruit of the womb in the mighty name of Jesus. We receive babies from them, and babies that are going to be a joy to this ministry for the glory and honor of your name. They are going to expand and their name is going to be known because they have chosen the right path. May you bless them as they go out and as they come in. Their businesses, their places of work, they are going to be blessed. They are not going to be attacked by anyone because they have chosen the right umbrella. And we cover them with the precious blood of Jesus. And under the grace of Pastor George, I speak the same grace to work over their lives. In Jesus' mighty name we pray. Amen. We bless you. Amen. May the Lord bless you so much. Na karibuni katika ushirika wetu. Jennifer, karibu. Amen. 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 Jennifer sasa amekaribishwa na wamama wa kanisa hili. So wamama hoye. Ai, wamama hoye. Si tushangilieni jameni, tumeongezeka. Amen. Amen. Karibuni sana Peter. We are honored to have you in our midst. We want to say the grace as we enter into our announcements and then we end the service. Hallelujah. Kuna kitu kimoja napenda about Pastor George. Huwezi muona akifukuza watoto. Ndio sasa nilipata neema hata mimi. Nikiwaona wakicheza hapa nafurahia, kwa sababu kanisa lolote ambalo halina watoto ni kanisa linakufa. Bwana asifiwe. Nataka tuseme neema tukiwa tumesimama, kisha tutapokea matangazo yetu. Tusimameni tuseme neema. And now may the grace Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. And for surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Hallelujah.